Ni pande zote mimi naona zinahusika. Sawa eh? Simba pia wanapaswa kujiuliza na wanapaswa kuwauliza viongozi wao wa upande wa 51% kwamba wakati mchakato unaanza tuliambiwa kwamba mwekezaji atatusaidia bega kwa bega kwenye huu mchakato ambao pia unahitaji fund lazima iwepo.
Iwepo.
Umenielewa eh? Je, huyu mwekezaji bado ana hiyo nia ya kutaka mchakato ukamilike?
Mwenye jukumu hilo pia bado ni Murtaza, ndio ambaye alitakiwa kwenda kuwawakilisha wanachama kwa kwenda kuhoji kwa Dewji na kurudi na majibu kwa wanachama.
Wewe unajuaje anahoji?
Mbona aliplay part yake vyema kabisa, na moja kati ya vitu ambavyo vilikwamisha huu mchakato usifikie mahali penye tija ni kuibuka lile sakata la mzee Kilomoni.
Kilomoni?
Kwa hiyo ufafanuzi ulishatolewa.
Hapana.
Hivi ni vitu ambavyo viko very obvious, na kwenye taasisi sio kila kitu, hususan kwenye masuala ya kisheria na mikataba unaweza tu ukatoka na kwenda public. Moja kati ya vitu ambavyo vinapambanua viongozi bora ni kuweza kuyaendea mambo na kutafuta ufumbuzi wake pasipo kuleta taharuki. Ikiwa kila changamoto ambayo viongozi mnakutana nayo hususan za kimikataba unaita press, unaita wanachama na kuambia, hiyo sasa inakuwa ni tamthilia, sio tena taasisi. So katika hivi mojawapo ya vitu ambavyo mzee Murtaza Mangungu anapaswa apewe heko ni pamoja na hilo. Anakutana na changamoto nyingi sana. Kuna mahali penginepo ambapo hata sapoti ya upande wa pili wa mwekezaji hauioni kija kwake moja kwa moja, lakini kwa nafasi yake inabidi apambane kwa ajili ya taswira ya klabu ya Simba Sports. Wakati fulani ni kama mwezi uliopita in fact waliitwa pale Dodoma kwa rais wa nchi, viongozi wa vilabu vya Simba na Yanga, si ndio?
Yaani
Tukaona Young Africans wakaenda upande wa wanachama, alikuwepo makamu wa rais Arafati, na upande wa mwekezaji GSM alikuwepo pale. Upande wa Simba Sports kwenye wale viongozi walienda kwenye kile kikao, kulikuwa na taswira yote ya upande wa mwekezaji? Haikuwepo. Walikuwepo Murtaza Mangungu na viongozi wengine wa upande wa wanachama.
Alafu Dalali sio?
Na
Hassan Dalali. Hivi Hassan Dalali yuko upande wa mwekezaji?
alikuwepo
Sijui,
upande wa
Ni
lakini nasikia kama
wanachama,
mwanachama.
Ni mwanachama
alikuwepo.
ni upande wa wanachama.
yule.
So mwishoni mwa siku unaweza ukaona, na mara baada ya kile kikao baina ya rais wa nchi na viongozi wa vilabu vya Simba na Yanga, siku chache mbele bodi ya ligi ikatangaza uwepo wa mechi baina ya watani wa jadi na mechi ikapigwa. Viongozi wa upande wa mwekezaji wamekaa kimya, na hata ukiangalia leo hapa hizi lawama za Simba Sports kupigwa mara tano mfululizo, watu wanamuuliza Mangungu, kwa nini ulipeleka timu?
Unajua
Ni
Na mimi
umesikia
kama vile upande wa mwekezaji kwa makusudi,
kwako
Sasa
mahali ambapo wanaona kwamba kuna lawama ziko mbeleni, wanajificha kwenye picha, hawataki kuonekana kwenye hizo taswira, ila mahali
Yaani
na mimi
pa kupewa maua.
Okay, tuwape mrejesho wasikilizaji wetu ambao wanatufuatilia kama ambavyo
wanapa au Murtaza
Murtaza Mangungu alituomba tumtafute kwamba baada ya
aliahidi.
baada ya dakika 15.
dakika 15 tumemtafuta na simu yake imekuwa haina majibu. Kwa hiyo simu yake imekuwa haina majibu, imekuwa ikiita tu bila.
Nahisi hata ile ya kwanza labda alipokea kwa bahati mbaya.
Kwa nini unahisi hivyo Nasri?
Mambo tu yanavyoendelea. Lakini sasa
Hapana, na excuse alitoa kweli, alikuwa anazungumza na simu ya nje.
inawezekana alipokea kwa bahati mbaya na ndio maana akatoa hizo dakika 15 alafu hivi sasa hatumpati.
Hapana, unamkosea mwenyekiti.
Hapana, hapana Nasri, sio hivyo. Hapana.
Sasa
Mimi naamini jitihada za
Pigo akapokea.
Alijua ni simu ya kijana wake Yusuf Mkule.
kumpata Mangungu zipo na zitaendelea.
Au kusikia sauti fulani ya kuwa kama haelewi kinachoendelea.
Hapana.
hivi
Sasa na mimi kwa kutaka kunini hapo, of course Steve ali-challenge kidogo kwa kusema kwamba haungani na mimi kwamba hawa viongozi walishawahi kuipa Simba mafanikio misimu ya nyuma. Kwa hiyo hawa naamini wanaweza kurudisha tena mafanikio kwa Simba, lakini naamini hizo ni miongoni mwa hoja ambazo zinawarudisha sana nyuma Simba. Yaani ni miongoni mwa hoja ambazo zinawarudisha nyuma Simba kwa maana kwamba kila siku mambo yanabadilika na akili inazidi yani mambo yanakuja kuzidi kuwa mapya. Sasa unavyosema kwamba huyu alishatupa hichi miaka hii, una uhakika gani kwamba kwa mabadiliko yamekuwa yanayoendelea hawa watu bado wameweza kuendana na mabadiliko yalivyo hivi sasa? Ukirudi hiyo miaka 4 nyuma, ukija kwenye hii miaka ya mbele hivi sasa, kuna mambo mengi sana yamebadilika kwenye mpira. Inawezekana hivi sasa Simba wanahitaji akili mpya kwenye mpira. Na ndio maana ukipima uongozi wa Simba na ukipima uongozi wa Yanga, Yanga inaonekana wamewapiga gap kubwa sana uongozi wa Simba. Yanga kila siku tunasikia wanachama wanasajiliwa, Simba hatusikii. Angalia hata kwenye picha ya nje, ukisikia tu kwamba Yanga anamhitaji mchezaji huyu na Simba anamhitaji mchezaji huyu, Yanga anaenda kumwin. Angalia jinsi ambavyo Yanga walivyoibrand timu yao, inaonekana imebrandiwa kisasa kulinganisha na Simba. Then hapo hapo pia angalia uongozi wa Simba, uongozi wa Yanga, wote ni vijana wapya, hawakwenda pale na kuanza kurudisha watu wa zamani waliowapa mafanikio ya zamani. Ukiwaangalia sijui huyo rais wao Harris ni mpya, Arafat ni mpya, baadhi ya viongozi wao ni wapya wapya, lakini Simba wanachokifanya wanarudisha, sijui wa zamani alishakuwepo nani, wanarudisha. Kwa hiyo wanafanya mambo kurudi nyuma, na hali ya kuwa wenzao wanafanya mambo kuelekea mbele.
Uzee dawa Nasri.
Of course ni dawa, lakini lazima
Na pwani tunasema isokongwe haivushi.
sasa ndo hii haijavusha sasa. Misimu minne wanarudi nyuma, wenzao wanaenda mbele na wanapigwa gap.
Inavusha
Kwa hiyo lazima
kimataifa, klabu inapanda. Umesema Simba ifanye branding, Simba imebadilisha hadi logo ya klabu.
sasa
Mnyama mwanzoni alikuwa mpole,
Kuna swali ameuliza.
unabadilisha logo ya klabu, huna kombe.
wameweka mnyama mwenye makali kwenye logo ya klabu pale.
Kombe huna.
Jamani, kuna swali ameuliza hapa Sports Lady Rosemary Manumbu, anasema Winga anaomba waulize wachambuzi wetu hapo studio, mdhamini mpya Jayrutty yeye ana nafasi gani kwenye hili? Mbona kama yupo kimya sana?
Sasa yeye si ni mdhamini tu.
Yeye ana nafasi gani kwenye hili? Maana uwekezaji wake unamkaribia Mo kwa kiasi kikubwa.
Yaani kiufupi ni kwamba
Miongoni mwa matunda ya Murtaza Mangungu ndio hayo. Simba Sports kila baada ya misimu analeta wadhamini wapya na dili zinaenda zinaongezeka, zinakuwa kubwa zaidi.
umeona wadhamini wa
Okay.
Vitu hivi watu hawavisemi kwa makusudi kabisa, sio kama waoni, wanaviona. Na wana Simba wasipokuwa makini kwenye hiki kipindi ambacho wanakaribia kuelekea kwenye msimu mpya, wanaweza wakacheza ngoma zinazopigwa na upande wa pili, watu wasioitakia mema klabu ya Simba Sports, na wao wakaingia kwenye mfumo. Chini ya uongozi huo wa Murtaza Mangungu wanaosema kwamba wamefungwa mara 5 mfululizo hadi kuitwa Viola mitaani, ndio kipindi hiko hiko ambacho Simba wameendelea kutengeneza timu na timu inaendelea kujipata.
Yes.
Wanahitaji marekebisho madogo, watu waanze kupata mafanikio, kelele zinaanza kuibuka. Simba Sports wakiingia kwenye mfumo kizembe, wanaweza wakapoteza taswira tena nyingineyo miaka mingine minne mbele wakakosa ubingwa.
Hili jambo tunaliweka kiporo na tutaendelea nalo, muda unakimbia kweli kweli, STEV NJEMA, na ila Simba alijaisha.
hivi.
Kumbuka Mangungu ana maswali ambayo pengine ni ya kutujibu kutokana na hiki ambacho wanachama wa Simba wanakizungumza. Kwa hiyo tutafanya jitihada aidha za kumtafuta kwa simu kama ambavyo tumefanya au za kuhakikisha kwamba tunaonana naye, na tunaonana naye vipi? Iwe ni kwa kumfuata ofisini kwake ama anaweza akaja kwenye kipindi tuzungumze, basi hili litafanyika.
Aje tutembelee hapa.
Nakumbusha kwamba timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars leo iko uwanjani dhidi ya Banyana Banyana, mechi ya pili kwa timu yetu ya taifa ya wanawake
Ndio.